Kwenda gym na kunyanyua vitu vizito kunasababisha ugumba kwa wanawake na wanaume.
Mm?
Naam, kwenda gym na kunyanyua vitu vizito kunasababisha ugumba kwa wanawake na wanaume.
How, doctor?
Kwa sababu, nianze kwa wanawake. Wanawake ambao wananyanyua vitu vizito, hii hali husababisha kuvurugika kwa hedhi na mayai kushindwa kupevuka. Hiyo kwa wanawake. Lakini kwa mwanaume ambaye anakuwa ananyanyua vitu vizito au anafanya kazi ngumu sana bila kupumzika, husababisha kuongezeka kwa joto kwenye korodani. Kule kuongezeka kwa joto ndani ya korodani, kwenye korodani, husababisha mbegu za kiume kupoteza ubora wake. Kwa hiyo unapofanya mazoezi haya, basi jitahidi uwe na mwangalizi akuelekeze namna gani sahihi ya kuweza kufanya mazoezi, sawa? Kwa sababu kila kitu kina kiasi chake. Sasa unapofanya mazoezi haya bila kuwa na mwangalizi, bila kufuata taratibu, basi inaweza kuleta matatizo mengi sana ya kiafya ambayo itasababisha afya yako iporomoke kwa kasi kubwa sana.
Haya, wazee wa jimu mpo?
Vijana wanatafuta tunaita six pack, zile mtu ajazie, awe na muonekano mzuri, akipita hivi watu wanamtamani.
Six packs, yeah. Na hata shape siku hizi doctor pia zinaongezwa huku kwa mabinti. Binti anaenda huko kwa ajili ya kuongeza shape.
Gym. Eh. Ah, sio.